Ray Vanny amefunguka baada ya video yake ya Kelebe ambayo amemshirikisha Mkongo Innos'B kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Sasa hivi hapa anavyozungumza ni kwamba video hii ina views zaidi ya 1,081,000 tangu iwekwe siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 5. Na sasa hivi kuna mabadiliko. Ukiangalia hapa katika trending ya jana ilikuwa imeandikwa ni 2 on trending for music, na ikawa imeleta mkanganyiko kidogo kwa sababu ya Angela vile vile ilikuwa imeandikwa 2 lakini on trending peke yake. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, ni namba 1 on trending for music, ikiwa na maana kwamba katika ile tab kama nilivyoeleza jana kwamba kuna trending za muziki peke yake, alafu kuna zile za jumla, yani overall. So sasa hivi ni kwamba Ray Vanny na Kelebe yuko namba 1 kwenye trending for music, lakini vile vile namba 1 trending overall, kwa maana ya video zingine ambazo ni za kawaida, kwa maana ya michezo na video za aina hiyo. Angela ndio yupo namba 2 kwenye zile za overall. Well, sasa Ray Vanny katika kusherehekea mafanikio hayo ya views milioni 1 ndani ya siku moja, ameandika ujumbe huu ambao una vijembe ndani yake. Ameandika, raha ya mtihani asahihishe mwalimu, sio wanafunzi wenyewe vichakani. Akaweka emoji za kucheka, eti 100 kwa 100, kumbe hata mtihani hawajafanya. Number 1 for music, number 1 now all for all YouTube videos. Hashtag Chui. Ushauri wa bure, heshimu YouTube account zenu, ismani, sifa zina mwisho. Hashtag Chui number 1. Kwa hiyo amejivunia kwa trending number 1 katika ile ya muziki, lakini pia ya jumla overall, ambapo kuna video za aina mbalimbali. So hili lina uwezekano mkubwa kabisa kuwa ni dongo limekwenda upande wa pili. Lakini ambacho sijaelewa ni hiyo ya kwanza kwamba raha ya mtihani asahihishe mwalimu, sio wanafunzi wenyewe vichakani. Akaweka emoji hiyo ya kucheka na kusema eti 100 kwa 100, kumbe hata mtihani hawajafanya. Hebu nieleze mwana SNS, umemwelewaje Ray Vanny anapozungumzia hapo? Na miongoni mwa watu ambao wamecomment hapa ni Babu Tale, ambaye yeye ameandika kitu tofauti. Amemwambia ushakuwa tajiri, acha kujieleza sana bosi, toka uyole. Unaona, huenda hajapenda ama hajaguswa, hajabarikiwa na ujumbe huu wa Ray Vanny ambao unaonekana kabisa kwamba ni wa vijembe. Well, comments zipo aina mbalimbali, ukiachilia mbali ya Dulla Makabila ambaye amesema leta mambo. Kuna huyu anasema mkishindwa mna maneno, Konde Gang for everybody, siku nzima milioni 1 views. Ukamwambia hivyo, Mnyakyusa usiyekuwa na akili, mbona unateseka sana Angela, nakupa muhaho. Huyu kacheka, acha mafumbo ya kidada nyau wewe, huna lolote, umepiga kelele tu. Mwingine anasema sasa Chui, mbona unajirudisha nyuma kushindana na Angela, da acha hizo. Unaona, mwingine anamwambia tunajua ila uache kukopi sasa, A E I O U, sikaimba Harmonize, ushamba huo. Kwa mbinde mpaka bibi Machawaka apige nyanga, da ndo imefikia huko mpaka Angela anakuchachafya, bado baba yenu naona watoto mnashindwa. Mwingine anamwambia naam naam naam, majungu on point, wewe mshamba, it's your time bro. Mwingine anasema ni kweli mkuu. Mwingine anamwambia Chui, wewe post video tu, caption tuachie sisi. Huyu anamwambia bado mtoto mdogo wewe, siku nzima milioni 1, mwenzako mtoto mdogo ana 1.8 ndani ya siku moja, huoni aibu? Huyu anamwambia yamekushinda bana, kubali kushindwa ndio ungwana. Sisi tuhesabu one day 24 hours zikisha, sio less than 48 hours, kubali yaishe. Kuna huyu anamwambia afu mwanaume kupiga vijembe upendezi, mshukuru Mungu kwa ulichopata, sio vijimethali vya kipuzi. Songs mbele, pambana. Huyu anamuuliza una maana gani kusema hivyo? Kweli umepotea kaka, mpaka leo unashindana na Angela na vijembe kaka, noma. Huyu anamwambia ila ukitoka bado Wasafi umekwisha isha kabisa. Yaani kiukweli sasa hivi hauna maajabu wala mashabiki. Tatizo limeanzia wapi? Ukaoge nyota wewe. Mwenzio Lavalava huyu arudi tu kwenye dini, mziki hauwezi na wewe hamna lolote. Kule wanashangilia namba 2 ambao haipo special music, sijui wamechanganyikiwa. Huyu anamwambia aha, kaka Ray Vanny, haya maneno umesoma kwenye kitabu gani? Sasa tuwaache mtu na demu wake Angela wagombanie nafasi ya pili huko. Huyu anamwambia Insta nzima inakupigia promo, lakini wapi kuimba ujui mzee, umebakisha tambi tu kichwani. We, comments nyingi sana kama ambavyo unazisikia ni za mashabiki, kuna wanaomcrush na wapo vile vile ambao wanamsupport kama ilivyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.